Jenga uwanja bwana.
Kafanya harambee huko.
Kafanya harambee Sudi huko bwana.
Watu wana pledge.
Watu wana pledge toka jana kwenye Twitter huko, kwenye Insta.
Sasa hii Sudi, mimi nilikuwa na mpango
Wewe unacheka cheka tu. Alafu baadaye unaifaa una uchungu na mnyama wewe.
Na timu yako.
Chumvi.
No.
Tulikuwa na mpango tumchangie nani ndugu yetu anaoa.
Na ni kweli na Sudi.
Sasa mimi ule mchango itabidi nipunguze.
Hii hela peleka peleka kwa mnyama.
Ah, we upeleke nusu kule. Yaani unapeleka nusu kwa mnyama.
Nipeleke hatabu kwa 50.
Alafu nyingine inakuja huku.
Eh.
No, si timu
Lakini kweli unajua hii timu ya kwetu, mimi bwana niko radhi. Mimi niko radhi ndugu wangu.
Au unasemaje?
Wewe changia nusu kule, nusu weka huku.
Maana mimi imebidi nikuombe ruhusa.
Bwana wewe.
Yaani mimi nakuruhusu moja kwa moja. Peleka mzigo kule nusu, nusu weka huku kwangu tufanye mambo.
Maana chama linatuhitaji.
Lina umuhimu na sisi ndio wenyewe ni timu yetu.
Chama
Maana sio fahari ya Simba, ni fahari ya Tanzania ile uwanja.
Gapi? Tanzania nzima bwana, timu kubwa kama ile ikipata.
Lakini pia unajaribu kujiuliza kwamba yeye Mo kwa haelewi kwamba viwanja huwa havijengwi kwa staili hii ambayo yeye anasema, hajui hilo. Mi kwa nafahamu kwamba Mo ni mtu ambaye ana exposure, ni mtu ambaye amesafiri, anafuatilia vitu. Huwa tunaona kwenye Twitter kule ameshare, kuna picha alikwenda Marekani kule akakutana na wamiliki wa DC United. DC United ni timu kubwa unajua.
Yeah.
Ni shabiki mwenzangu wa Arsenal sahau.
Kacheza Wayne Rooney pale, sawa eh? Shabiki wa Arsenal kama hivyo, na ni mtu ambaye yuko karibu na wadau mbalimbali. Nafikiri ana ukaribu na nani yule Gerard Pique,
Yeah. Mara kadhaa tumeona wakiwa wanafanya mawasiliano.
ni jamaa wake, na Gerard Pique ana timu inaitwa FC Andorra, ipo Catalonia kule. Sasa sijui yeye Mo katika mazungumzo yake na Pique alizungumza, yeye Pique akamwambia yeye kashai kujenga uwanja kwa hela zake mwenyewe mfukoni, au hii aliiona wapi? Kwa sababu Rage amezungumza hivyo kwamba labda ameona yeye hana uwezo wa kutoa ile fedha mfukoni uwanja ukajengwa, which is true. Wafanyabiashara wengi akiona mradi kama huo atatafuta watu wa kuwekeza.
Na ujengi na hela mfukoni.
Yeah.
Ujengi, yani miradi mikubwa kama hii ya lazima tuwe wa kweli kusema kweli, na tuzungumze polepole hili jambo, wala tusizungumze kishabiki wala tusizungumze nini. Miradi mikubwa kama hii huijengi kwa pesa ya mfukoni.
Kabisa kabisa.
Unakwenda unazungumza na mabank kama ulivyozungumza, nimekutajia FNB Stadium pale, wewe umetaja mfano wa Arsenal Emirates,
Yeah.
Emirates,
umeona?
Emirates,
yeah.
Unaona?
Bayern Munich wana Allianz
Bani
Allianz
Arena.
Allianz Arena.
Arena.
Yani lazima tujifunze huko, maana ndo mpira wenzetu huko walipotangulia wanafanyeje. Miradi mikubwa hii haijengwi kwa pesa za kapu.
Borussia Dortmund ile nani Signal Iduna Park,
Signal
Yeah, yes.
yes.
Iduna Park, umeona?
Ilijengwa kwa kwao.
Umenielewa? Hii miradi ni mikubwa, ni investment ya hali ya juu kabisa.
Sasa hapa
Labda utuambie unataka kujenga labda utuambie unataka kujenga nani uwanja wa mazoezi tu.
Manake hapa
Na ambao wanao.
Maanake lakini kama unataka kweli kusema kwamba tuna invest kusema kweli katika ujenzi wa mradi wa uwanja huu wa klabu kubwa hii, ujengi kwa mzaha mzaha hivi.
sehemu ya kuwahimiza mashabiki, sehemu ya
Lazima tuwa kweli bwana. Unajua tusitaniane tukasema tukaenda kwenye mitandao tu tukasema tunachangishana humo tunajenga uwanja, haiwezekani hata kidogo.
Kitenge, Kitenge basi.
Ngumu.
Taratibu Kitenge.
Bwana, tu wakali kidogo.
Taratibu Kitenge. Sawa. Taratibu Kitenge, taratibu.
Alafu Maulidi, Maulidi,
Taratibu.
Wewe umeona investment iliyofanyika hapa? Wewe umeona investment hii tulichangishwa hii. Hii hapa wewe, hii hapo uliona ulichangishwa.
alafu Maulidi, Maulidi,
Mambo hayafanyiki kwa mzaha mzaha bwana.
Maulid, taratibu.
Tukakaa hapa tukapakana mafuta mafuta bwana.
Taratibu Kitenge. Sawa.
Usilie basi, usilie basi,
Maulidi,
Sisi tu basi.
mbona unalia?
Taratibu, taratibu mzee wangu.
Maulidi, acha kung'ata maneno, meza maji kwanza na mate.
Ndio nakunywa.
Okay, unajua hata Mo mwenyewe ana kampuni, anaweza kujenga uwanja kwa makubaliano mengine mbali ya uwekezaji wake.
Ndio.
Sana kampuni nyingi.
Ndio.
Kwa hiyo tunalozungumza kuhusiana na Emirates na nini, vitu hivi vinawezekana hata kufanyika ndani yake, sio lazima bakuli itembee.